Hii leo tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kufanya upanuzi wa daraja linalotenganisha kata za Tandale na ile ya Ali Maua kutokana na daraja hilo kuwa finyu na kusababisha magari kushindwa kupishana, huku waenda kwa miguu wakigongwa na magari mara kwa mara. Aidha, wakazi hao wamelalamikia kipande cha barabara kinachokaribia daraja hilo kuwa ni kibovu na kina mashimo, ambapo madereva wengi wanapofika katika eneo hilo wamekuwa wakijaribu kukwepa na kusababisha ajali, kwani wanalazimika kupita eneo la waenda kwa miguu.
Yaani hapa mara kwa mara huwaga inatokeaga foleni kwa sababu daraja ni dogo. Kwa hiyo sasa gari zinapokuwa zinakutana mara nyingi kunakuwa kuna foleni. Kwa hiyo sasa solution inakuwaga kwamba vipi, yani watu wanatakiwa, yani wenye magari upande mmoja anakuwa anasubiri, upande mwingine unapita. Kwa hiyo tunaiomba serikali ihakikishe hili daraja wanalifanyia, waweze kulifanyia nani, yani kuweza kuliongeza, yani kwa maana kwa ukubwa, yani litanuliwe liwe kubwa, na hiki kipande ambacho kinaleta msongamano wa kuweka foleni kirekebishwe, yani aidha kifikiwe au ikiwezekana kabisa kiwekwe lami.
Yaani hapa kikubwa kwamba hii barabara ni mbovu, hasa pale mvua itaponyesha, kwamba mvua itaponyesha maji huwa yanajaa na mwisho wa siku yanajaa mpaka juu ya daraja, na lami yenyewe ndo kama hivi unavyoona uharibifu wa muda wote, yani ndo kikubwa hiko yani.
Na sasa wewe unashauri nini kifanyike?
Yaani kikubwa yani serikali iangalie kwanza hii barabara, ndo tunachoomba kikubwa zaidi, na ili daraja pia waliangalie, maana hili daraja lenyewe halitoshelezi kwa ajili ya matumizi ya barabara pamoja na njia yetu kwa ujumla.
Shuhudia foleni kutokana na daraja dogo, barabara nyembamba, daraja dogo, foleni inakuwa nyingi,
Na foleni inapokuwa nyingi madhara yake unaona nini?
watu wanagongana, watu wanakanyagana, watu wanatukanana, wanapigana.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Charambe, kata Upanga Magharibi, jijini Dar es Salaam, Bwana Christopher Rugemalila ameiomba halmashauri ya manispaa Ilala kupitia kwa mkurugenzi wake kusaidia kumaliza tatizo la mbu waliopo katika bonde la mto Msimbazi ambao sasa wamekuwa ni kero kwa wagonjwa wa hospitali ya taifa Muhimbili. Akizungumza na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema amepokea malalamiko mengi kutoka kwa wagonjwa wanaolazwa hospitalini hapo, hasa kwenye majengo ya Moi, kuhusu mbu wengi wanaotokana na kuwepo kwa mazalia katika bonde hilo lililopo karibu na hospitali hiyo ya taifa.
Basi tunataka kuona vitendo, kwa sababu watu wangu wanalalamika kwa sababu ya mbu wanasumbua sana katika eneo hili. Kumbuka eneo hili limepakana na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo usumbufu huu unakuwa mkubwa zaidi na unakuwa umepanuka zaidi, kwa sababu kuna wagonjwa, kuna watu wanaleta wagonjwa wao kutoka sehemu mbalimbali katika mikoa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wengine wanalala nje, wanalala kwenye mabanda ambayo hayana neti. Kwa hiyo mbu hawa wanasumbua sana. Naomba msaada kwa wao vyombo husika.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Tigo leo imetambulisha huduma mpya ya Tigo inayofahamika kama Business, inayotoa bidhaa na huduma mahususi kwa biashara za mashirika aina yote ili kuongeza ufanisi, ukuaji na faida. Mkurugenzi mtendaji wa Tigo Bwana Simon Karikari amewaambia waandishi wa habari leo kwamba Tigo Business inatoa huduma za kipekee zinazolenga mashirika ya umma, serikali, biashara binafsi, kampuni za usambazaji na usafirishaji, mashirika ya fedha, mashirika yasiyo ya kiserikali, wachimbaji wa madini pamoja na viwanda, ambapo itawapa uhuru kufanya shughuli zao kwa weledi zaidi na kuwawezesha kufanikisha miradi yao ndani na nje ya nchi.
In addition to that, we also offer fixed telephony services that are available either through our extended fiber network or through point-to-point dedicated microwave link, giving business an efficient and cost-effective voice communication service throughout the country. Ladies and gentlemen, Tigo Business understands how connectivity is changing the way we do business. As market leader in digital transformation, Tigo is integrating its digital lifestyle essence into Tanzanian businesses and to help them evolve in this mobile revolution.
Yetu. Tumekuwa tuna offer nyingi sana kwa biashara, tumekuwa tuna offer voice services, tumekuwa tuna offer connectivity services na tumekuwa tukiofa data center services. Lakini sasa hivi leo hii tumeongezea kwenye hii portfolio yetu ya product maalum kwa ajili ya biashara inaitwa Business Day.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.